Tusikilize video hii hapa.
Nikamuuliza unataka kuna kijana nilikuwa naye juzi Serena Hotel pale, tumekaa tunazungumza mambo kidogo. Nikamuuliza unataka kufika level gani ya mafanikio kifedha, excuse me. Akasema mimi nataka kama Dangote. Msiri bwana, mimi yule mtu nilimdisappoint. Nikamwambia huwezi. Nikamwambia mimi sio Mungu lakini huwezi.
Kuna watu lazima uwaambie kabisa, yani sio siri.
Yani nataka tu ndio hiyo sasa kutalk vitu ambavyo vina make sense.
Vina make sense.
It doesn't make sense kwamba Mike Adenuga ambaye yuko Nigeria kule kule ni tajiri wa muda mrefu hajawa Dangote. Unaelewa?
Sure.
Mzee wetu Bakhresa hajawa Dangote. Miaka yake yote. Dewji mwenyewe hajawa Dangote. Ni bilionea. 2.2 plus billion dollars. Hajawa Dangote. Dangote hajawa Bill Gates. Trump ambaye alianza biashara na mtaji wa $1 million. Dola milioni 1 ni kama bilioni 2.5 kwa sasa kwa ile ya Tanzania. Lakini kwa enzi hizo bado ilikuwa ni hela nyingi pia. Hajawa Bill Gates. Bill Gates hajawa Elon Musk. Kwa hiyo kusema tu unataka kuwa tajiri namba moja Afrika, ni lazima ustadi yule mtu ameanzia wapi. Tukichukulia mfano kama wa Mo Dewji ambaye biashara zimeanzishwa na bibi Singida huko. And then baba wa Mohamed Dewji Mzee Gulamabbas ndo akaja akaibeba ile biashara akaiendeleza mpaka ikafika $30 million. Kama bilioni 60 kipindi kile ndo akakabidhiwa Mohamed Dewji. Kwa hiyo wewe ukiibuka hapa sasa una miaka yako ya ujana hii sasa unataka kuwa kama Dewji, unasahau factor zote hizo kwamba huyu mtu. Kwa mimi nikamwambia yule kijana, wewe usitake kuwa kama Dewji au kama wewe sasa kuwa yule bibi sasa wa Dewji, yule babu yule, wewe kuwa yule.
Mchakato, yani mchakato
Una utajiri mkubwa uanze kuwaandalia wajukuu zako.
Kama hapa. Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Sasa hiki ni katika baadhi ya vitu ambavyo huwa mara nyingi huwa navisema, lakini tatizo kubwa ambalo watu wanakuwa nalo ni ile hali ya kutokuwa na sijui tuseme kutokuwa na nani na uelewa wa mambo, kutokuwa na uelewa wa mambo. Kuna huyu jamaa anamkubali sana, kuna baadhi ya vitu ambavyo anaviongea, kwa sababu jamani, nimesema baadhi ya vitu ninavyoviongea kwa sababu najua kuna baadhi ya vitu vingine inawezekana haipo sahihi, lakini nilipokuja kuangalia hii interview nilikuta watu wengi sana wanamponda. Unaona? Watu wengi sana wanamponda. Oh, wewe huamini katika Mungu, sijui nini nini bla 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 nyingi. Guys, inabidi tuongee ukweli, tusiongopeane. Watu inabidi wa nani? Waambie ukweli, wasiongopeane, wasiongopewe.
Kuna kijana
Sababu kubwa sana huyu jamaa alichoongea hiki anamaanisha alikuwa anaangalia factors zote ambazo wewe unazijua. Kwa leo sio mimi nilikuwa na challenge ya kutengeneza bilioni 1 ndani ya mwaka mmoja. Sawa? Nilikuwa na challenge ya kutengeneza bilioni 1 ndani ya mwaka mmoja. Sawa. Katika ile challenge ndo nikagundua kile kitu unachokiona mwishoni, ile end product ni tofauti kabisa na mtu kitu ambacho anawaza. Project ambazo nilikuwa nataka ambazo nilikuwa nazifanya mimi au nazifanya mimi ni zile ambazo ukiangalia katika hali ya kawaida unao uwezo wa kusema ah, kama yule amefanya hiki kitu mbona mimi nafanya? Sasa ukianza kufanya ndio unakuja kugundua kumbe kuna hiki hakipo sawa, kumbe kuna hiki hakipo sawa, kumbe kuna hiki hakipo sawa, kumbe kuna hiki, I say, kumbe kuna mtaji unatakiwa uweke ambao kwa mfano labda unahitajika kwa ajili ma influencers. Kwa mfano sehemu ambayo nilikuwa nafanya influencers ndio wengi wanafanya vizuri. Kila video moja ya influencer anatakiwa alipe $100. Wewe $100 unazo ngapi? Video ngapi zinatakiwa kwa siku? Unatakiwa unani, kwa mfano kama Instagram na nani, kwa siku inabidi upublish video 3 per day. Umeona? Publish video 3. Na sio hivyo tu, uwe na angalau account ya Marekani. Hiyo account ya Marekani inapatikanaje? Mimi naeleza situation ambayo mimi nimekutana nayo mpaka kwenye hali hii, mpaka unakuja kufikia unasema see, kumbe yule alitengeneza pesa hii na kwa muda huu kwa sababu alikuwa amefanya hivi na hivi na hivi. Alichokuwa anaongea huyu jamaa sio uongo kabisa, ni ukweli kabisa. Huo ni uhalisia ambao upo, wewe hata ufanye nini. Guys, uhalisia, watu wote hatuwezi kuwa mabilionea, watu wote hatuwezi kuwa matajiri. Ipo hivyo, kuna factor nyingi sana zinatofautisha. Kuna siku kuna watu nilikuwa naelewesha kuhusiana na utajiri wa Dangote. Au kuna mfano, kuna kitabu fulani alikiandika, kuna jamaa mmoja anaitwa Malcolm Gladwell, kama mnakumbuka, anaitwa Malcolm Gladwell. Yule jamaa kinaitwa Outliers, nenda kaangalie sababu za wao watu wengi sana kuwa mabilionea. Akataja sababu mojawapo ya Bill Gates kuwa bilionea, na akasema mpaka yeye kuwa hapo, ile inaitwa Outliers, kwa sababu ana rafiki yake ambaye yeye alikuwa na akili kuliko yeye, lakini huyo rafiki yake alikuja kufariki Kwa ajali. Umeona? Yule rafiki yake alikuja kufariki kwa ajali. Kwa hiyo alikufa kabla birthday yake sijui ya miaka 10 na ngapi sijui, umeona? Kiasi kwamba ile chance ya yeye kuna nini kufanikiwa ilitoka kwa sababu huyo nini. Ukiachana na hivyo, bado kuna vitu vingi. Kuna program zingine aliiba, kuna program.